Wa Zanzibar Cable Television, ikiwa ni siku nyingine tena, Jumapili tulivu, Jumapili iliyokuwa leo ndugu zetu wakiwa kwenye Boxing Day huko, lakini tunakuja hapa kwa ajili ya kukupatia bado elimu ya afya ndani ya Afya Kwanza. Ndicho kipindi ambacho kwa sasa unaendelea kukiangalia hapo ulipo. La kwangu jina kwa siku ya leo naitwa Ali Abdullah Gulam. Basi nikusihi uendelee kubakia hapo hapo na usiende mbali, kwa sababu mengi yanaweza yakakupita ikiwa utapepesa angalau jicho lako au utanyanyuka utakwenda msalani. Kuna mengi mazuri ambayo tumekuandalia. Kumbuka kwamba hichi pia ni kipindi cha mwisho. Tunamalizia malizia kwa upande wa mwaka 2021. Ni kipindi cha mwisho kabisa kwa mwaka huu. Hutokiona tena Afya Kwanza kwa mwaka 2021. Na mgeni wetu siku ya leo tunaye Dr. Mbaruk Saidi Mohamed ambaye ni daktari bingwa wa matatizo ya tezi dume. Ndilo ambalo kwa siku ya leo tutakwenda kuliangalia tena, kwa sababu ni moja ya mada ambayo iliibua hisia kubwa, iliibua maswali mengi, lakini ikahitajika pia kupata nafasi. Watu walitaka kuuliza ni nini ambacho pengine dalili zangu hizi, kuna nini, inapatikana vipi? Ilikosekana fursa hiyo, na leo tunakupatia, tuna kuweka hapo kwa ajili na wewe utapata nafasi ya kupiga simu kama ambavyo zinapita hapo mbele ya skrini yako. Basi utapiga simu ama utatuma ujumbe mfupi wa maandishi, na ujumbe huo basi moja kwa moja tutakuweka pamoja nawe na utamuuliza Dr. Mbaruk hapa lile ambalo unahisi linakukwaza, na ikiwa una mashaka juu ya hali yako ambayo kwa unayo fursa unayo hapo. Karibu sana Dr. Mbaruk kwa mara nyingine tena ndani ya kipindi cha Afya Kwanza.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Leo tunakwenda kukamilisha kwenye upande wa tezi dume. Kwanza umepata bahati kubwa sana ya kumalizia mwaka ukirudi tena tezi dume ikiwa imeibua maswali mengi sana, na watu wakaomba kwamba miongoni mwa mada tulizozipendekeza zilikuwa ni nyingi ambazo kwa tumeenda nazo kwa mwaka huu, lakini mada yako ilikuwa iko nafasi ya kwanza kabisa kwamba tuirudie tezi dume tupate nafasi na sisi angalau tuulize maswali na tupate majibu ya papo kwa papo ili tuone kwamba tumeridhika. Manake mlitupa elimu lakini hatukupata kumuuliza daktari. Kwa hiyo tulikuwa tuna maswali mengi sisi. Sasa kwa sababu sisi ni waandishi na ni watangazaji, hatuna majibu, isipokuwa mtaalamu upo utaweza kutoa majibu hayo.
Sawa sawa sawa.
Na tuanze moja kwa moja kumkumbusha mtazamaji wetu, lakini usisahau mtazamaji kwamba tupo chini ya udhamini wa ZOP ama Zanzibar Outreach Program ambao wanatushika mkono vizuri kukuletea kipindi hichi. Lakini pia usisahau kwamba ndugu zetu pia wa pale FK Barbershop, ukiona kidogo tunang'aang'aa hivi wametuunga mkono kuona tunakuletea moja kwa moja kipindi hichi. Na tuanze moja kwa moja Dr. Mbaruk, kwenye hii tezi dume. Tumkumbushe tu mtazamaji anakumbuka pengine, lakini anahitaji kujua kiundani kidogo kuhusiana na hii tezi dume. Tunapozungumzia tezi dume tunazungumzia kiungo gani cha mwili na tunazungumzia kitu gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda kwa utangulizi tu na kuwakumbusha watazamaji wetu ili waweze kuuliza masuala kwenye uelewa zaidi kwamba tulizungumzia tezi dume ni nini, tukasema ni kiungo ambacho kinapatikana kwenye shingo ya kibofu cha mkojo cha mwanaume yoyote, na tukasema hichi ni kiungo kama kiungo chengine, lakini tukasema kwamba taswira ya kusema kwamba tezi dume ni ugonjwa, hii watu waiondoe.
Ndio.
Tezi dume maana yake kitaalamu ni prostate, lakini tukasema ile tezi inapokuwa kubwa, ikiwa sasa inaziba ile utiririkaji wa mkojo ya kutoka kwenye kile kibofu kuja nje, sasa pale ndio tunasema tezi dume imekuwa kiasi ya kwamba inasababisha madhara kwenye utiririkaji wa mkojo.
Njia ile. Ndio.
Na kazi ya hichi kiungo cha tezi dume, kazi yake kinafanya uzalishaji wa majimaji ambayo yale majimaji huwa yanachanganyika na mbegu za uzazi ama tuna kitaalamu zinaitwa sperm.
Ndio.
Majimaji ya uzazi Tezi dume inatoa kiwango kikubwa sana. Ukiangalia katika kiwango inatoa around 7% ya maji maji, ambayo yale maji maji yanaitwa seminal fluid, ambao husaidia kupeleka virutubisho kwa zile mbegu za kiume na vile vile kuzifanya zile mbegu za kiume ziweze kutembea kulifata lile yai
Ndio.
ili kuweza kupatikana kizazi, yani fertilization.
Kwa hiyo hii picha ambayo kwa tunaiona hapa mbele yetu, hii inaonyesha kitu gani hii?
Hii picha hapo mbele yetu inaonyesha kibofu hicho kikiangalia, lakini tumekikata, kitaalamu tunaita cross section.
Ndio.
Pale kuna shingo ya kizazi na chini unaona kama kuna, ukiangalia hii picha ya iliyoandikwa normal prostate, unaona pale chini pembezoni humu ile ni prostate, lakini tumeikata.
Ndio.
Lakini ukija hii picha na pale katikati ni ile ni njia ya mkojo, kitaalamu tunaita urethra.
Hii ambayo kuwa iko kati na kati yani.
Hapa katikati na kati baina ya huku na huku. Lakini ukija hii picha ya huku upande wa pili, upande wa kulia kwako, ambayo imeandikwa enlarged prostate, hii mnaiangalia ile tezi imekuwa kiasi ya kwamba ile njia ya mkojo imefinywa.
Kutoka Ndio.
Inabidi pale mkojo utakuwa unaukojoa kwa tabu mtu, na utakuwa hauishi kwenye kibofu.
Okay.
Hasa tukisema ile tezi ikiwa namna ile, maana yake sasa ile tunasema ndo ile tezi dume imekuwa kubwa in such a way ule mkojo hauwezi kutiririka vizuri, na pale ndo panapokuwa na shida. Lakini ukuaji wa huu wa tezi umegawika sehemu kuu mbili, ndugu mtangazaji.
Ndio.
Moja umegawanyika kwenye ukuaji wa kawaida ambao huu tunaita benign prostate hyperplasia ama kitaalamu inaitwa BPH in short form. Na ukuaji mwingine ile tezi inaweza ikawa lakini ikatengeneza usaratani, hii inaitwa malignancy ama inaitwa prostate cancer.
Ndio.
Inabidi dalili zake huwa zinafanana kidogo,
Yaani hizi aina mbili yani.
aina mbili, lakini utofauti wao ni kwenye tunasema kitaalamu ni histological, ndio inatofautiana.
Ndio.
Histological maana yake tunapoenda kuichunguza baada ya kuchukua kinyama kwenye ile tezi kule maabara, moja inakuwa na saratani na moja inakuwa haina saratani, lakini zote zimekuwa na zote zinaathiri ule mtiririkaji wa mkojo mwilini.
Okay. Mfumo. Okay, na tukiangalia chanzo chake hasa, hii tezi dume inakuwaje? Kuna chanzo maalum ama ni kipi chanzo chake?
Tukizungumzia upande wa hii tezi dume ambayo haina saratani, tunasema hakuna chanzo specifically kusema kwamba hichi ndio kinasababisha hii shida ya uziwaji wa utiririkaji wa ule mkojo. Lakini tunasema kuna theory nyingi ama kuna idea nyingi ambazo zinajaribu kuelezea kwamba tatizo linaweza likawa linakuja kwa sababu moja, mbili, tatu. Mojawapo ni kwamba tunasema kila unapokuwa mtu mzima, yani aging, kwa sababu kitaalamu, ndugu mtangazaji, tangu unazaliwa tezi yako inakuwa by 0.4 gram per year.
Ndio. Kwa kila siku. Kila mwaka inapokwenda inakuwa ile.
Yes, inakuwa by 0. Inabidi kila unapoenda inakuwa. Na riski kubwa ni kwamba tunasema kuanza kupata hizi shida ni kuanzia miaka 50. Inabidi riski kubwa ya kwanza tunasema ni ile aging ya mtu.
Ndio.
Lakini chengine ni hormone. Unapojua unapokuwa mtu mzima kuna mabadiliko kidogo mwilini huwa yanatokezea.
Ndio.
Inabidi kuna hormonal imbalance. Inabidi tunasema kitaalamu cellular proliferation inakuwa kubwa pengine kuliko ile cell death ama apoptosis kitaalamu. Yaani ule cell zinavyoendelea kukua zinakuwa kubwa ile control kuliko zile ambazo zinatakiwa zife. Ambayo hii inakuwa inahamasishwa na homoni.
Ndio.
Sasa ikitokezea namna hii, ndugu mtangazaji, inaweza ikasababisha sasa ukuaji ukapitiliza ule seli zinazokufa. Inabidi ile tezi nayo inakuwa
Okay. Inakuwa kubwa.
inajaribu kuwa kubwa, na ikiwa kubwa maana yake ndio inaenda kuziba pale ile njia ya mkojo. Hii tunazungumzia upande wa tezi dume ambayo haina saratani.
Haina saratani hii.
Lakini tukija kwenye visababishi ama risk factors za tezi dume ambayo ina saratani, tunasema hakuna vile vile sababu maalum, lakini mojawapo tunaweza kusema hii aging, yani kadri unapokuwa mtu mzima Lakini sababu kubwa ambayo inapendekezwa zaidi kwenye tezi dume ambayo ina saratani ni tunasema ni ile urithi.
Ndio.
Na hii tulizungumzia kwenye kipindi kilichopita, tukasema kwamba tezi ambayo, yani mtu ambaye babu yake alishawahi kupata saratani ya tezi dume
Ndio.
na baba yake akapata saratani ya tezi dume, basi na yeye mwenyewe yupo kwenye riski kubwa ya kupata ile saratani ya tezi dume.
Okay, simu zinaanza kuingia huku, simu ni nyingi kwelikweli. Mtazamaji, kwa kupitia namba ambayo kwa unaiona hapo, unayo fursa bado ya kuendelea kupiga simu, nasi simu yako tutaendelea kuipokea. Hapa tulikuwa tunajaribu kuiangalia hii lakini nina imani kwamba simu nyingi zimeshaanza kuingia hapa na watu itakuwa somo la kwanza lile walilielewa vizuri, na sasa hivi ndio maana wanatutafuta kwa ajili ya kutaka ile pengine ana dalili hizo ambazo tayari mbili tatu ambazo umeshaanza kuzitaja. Tuendelee wakati tukisubiria simu hii nyingine, hizi nyingine zimetupita, lakini wakati tunaendelea tulikuwa tunaangalia chanzo. Tayari simu hii hapa. Halo, kwenye line. Haya, huyu alikuwa bado hajawa tayari, lakini bado fursa unayo, ama pengine inawezekana ikawa salio limekata njiani. Bado fursa unayo kupitia namba unayoiona kwenye skrini yako hapo, basi unaweza ukapiga simu na ukauliza swali lolote ambalo unahitaji kujua kutoka kwa Dr. Mbaruk. Habari yako? Halo.
Ndio.
Habari yako?
Nzuri kwema.
Kwema. Nani unapiga simu kutokea wapi?
Mohamed, napiga simu kutokea Pemba.
Ehe, ukitokea Pemba. Muhammad, tuambie shida yako ni ipi?
Shida yangu nataka kujua dalili za mtu ambaye ana ugonjwa wa saratani inaanzia wapi?
Asante. Kuna jengine au ni hilo tu? Aya, asante.
Ndio hilo.
Asante. Haya, huyu anatufuatilia kutokea Pemba, yawezekana ikawa anatufuatilia kupitia app. Sasa anahitaji kujua yani hapa ambapo kwa ndio ulikuwa unakwenda kugusa sasa hivi penye dalili hizi za saratani. Yani ana tezi dume lakini ambayo kwa imeambatana na saratani. Simu nyingine hii hapa. Kwenye line, habari yako?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutoka wapi?
Jina Fatma za Hamisi, natoka Mtoni Kidato.
Naam, karibu sana, swali lako. Haya, huyo kapotea. Ngoja tuangalie kama kuna simu nyingine ambayo kwa inaingia, tukusanye japo mbili, inawezekana ikawa zikaja katika upande mmoja, na pengine alikuwa na shida ya kutaka kuuliza ila simu yake imeishi, network inawezekana ikawa mbaya. Lakini kwenye line, habari yako? Hello. Haya, bado hajawa tayari. Wakati tuna swali mkononi ambalo kwa tumeulizwa. Huyu hapa mwingine. Habari yako?
Salama, kwa vipi hali?
Alhamdulillah. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Unaongea na Fatma, natokea maeneo ya Kinuni.
Fatuma, ukitokea Kinuni, karibu sana na swali lako tafadhali.
Ndio, mimi nataka,
Swali lako tafadhali.
asante. Nataka kujua dalili za kujua kuanza tezi dume, yaani dalili nataka kujua unaanzaje mpaka unajua kama mimi nina tezi dume.
Asante. Haya, huyu anataka kujua dalili za tezi dume, unaanzaje anzaje mpaka kujifahamu kwamba una tezi dume. Na lile swali letu la kwanza tumeulizwa dalili zile za saratani, kwamba mimi hii tezi dume tumeitaja ile ya nomo au ya kawaida. Yeye anataka kujua ile ya saratani. Kwenye line, habari yako? Haya, tujibu haya mawili kwanza wakati tukisubiri nyingine. Hizi naona zinazoingia zinakatika, inawezekana ikawa mawasiliano mabaya pale ambapo yupo. Kwenye line, habari yako?
Waalaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Asha Haji, natoka katika nyumba za Msumbiji.
Asha Haji. Haya, Asha, karibu sana. Jina, shida yako tafadhali au swali lako.
Nilikuwa nauliza tezi dume kwa wanaume pia wanawake napata?
Asante. Haya, tezi dume Dr. Mbaruku, ni kwa wanaume tu ama na kwa wanawake unapata? Swali hilo limekuja, huyo karudi tena kwenye laini. Habari yako? Haya, tujibu haya kwanza wakati tukisubiri simu nyingine, lakini tujibu haya kwanza. Tuna maswali mawili haya. Tezi dume kuna maswali matatu. Kuna lile la kwanza kuhusiana na saratani, la pili dalili, na hili la tatu, je, tezi dume ni kwa wanaume tu au na wanawake wanapata?
Labda tuanze na la ndugu yetu kutoka Pemba.
Ambalo kwa ndo tulikuwa tumeishia pale.
Tuliishia pale kwenye dalili. Nadhani kwenye kipindi kilichopita tulijaribu kuonesha ile picha yenye dalili.
Ndio.
Na ukiangalia ile picha yenye dalili, dalili tunazitofautisha aidha baina ya aidha mtu ana tezi dume ya kawaida ambayo haina saratani na ile ambayo ina saratani.
Ndio.
Lakini ukiangalia hii picha yetu hapo ambayo inaonekana kwenye screen, hizi ni dalili za mtu mwenye saratani.
Hizi ambazo kwa tunaziona hapa.
Yep. Tunaziona hapo. Hizi ni kama ukisoma pale juu zimeandikwa sign and symptom of prostate cancer.
Ndio.
Ambazo ukiangalia kuna jamaa pale amejishika kichwa. Dalili moja unaweza kupata sexual dysfunction, yani ukawa huwezi kutimiza lile tendo la ndoa. Ama tendo la ndoa, ile hamu ya lile tendo na ufanyaji wa lile tendo limepungua. Lakini dalili nyingine vile vile, ili uweze kujua kama una saratani, wazee sana wanapata ganzi miguuni na miguu kuuma, kama tunasema kuwaka moto.
Ndio.
Vile vile na ile miguu inaweza ikavimba. Lakini dalili nyingine vile vile, dalili zile za kukojoa, huwa anakojoa mara kwa mara, kwenda chooni kukojoa, kama mtu mwenye sukari.
Kama mtu mwenye shuga.
Na usiku anaamka mara kwa mara kwenda chooni kukojoa, na akikojoa anahisi mkojo hauishi, na anasukuma sana, anatumia nguvu sana wakati wa kuanza kukojoa.
Ndio.
Na vile vile hawezi kudhibiti ule mkojo, kusema kwamba nifike chooni, unakuwa tayari umeshamtoka. Kitaalamu hiyo tunaita urgency. Lakini vile vile kama ile saratani sasa imeanza kusambaa, ataanza kusikia maumivu ya tumboni sana. Saratani ya tezi dume inasambaa kwenye uti wa mgongo, ndo maana anasikia maumivu kwenye kiuno pamoja na miguu. Lakini vile vile ikienda kwenye tumbo inaenda sana kwenye ini.
Ndio.
Inabidi ataanza kusikia maumivu tumboni. Lakini vile vile inaweza ikaenda kwenye kifua, kwenye mapafu, akaanza kusikia dalili za kukohoa. Lakini vile vile also inaweza ikaenda kwenye mifupa sasa ya miguu, akaanza kusikia tena maumivu kwenye mifupa. Lakini finally inaweza hata ikaenda kwenye brain, kwenye akili, kwenye ubongo, akapata shida kwenye ubongo. Lakini dalili ya kwenye kusambaa ya kwanza ambayo tunasema primary site ni kwenye kiuno. Atasikia kwenye nyonga, atasikia maumivu nyongani na miguu kuwaka moto, ganzi,
Nyonga. Hiyo ndo dalili ya awali hiyo kwamba wewe ujue una tezi dume ya saratani hiyo.
ya saratani.
Okay. Kwa hiyo itakuwa huyu ndugu yetu amejibiwa Muhammedi, lakini Fatma yalitaka dalili ambalo ndio ilikuwa tukitoka pale. Baada ya kujua chanzo tunakwenda kwenye dalili sasa, na ndio hizo ambazo tumeshazisema.
Tumezisema.
Na ndugu yetu huyu Asha Haji kataka kujua kuhusu hii tezi dume, je, ni kwa wanaume peke yake? Pengine dalili ambazo kwa umezitaja na yeye akiangalia ana dalili kama hizo sasa, au pengine ana ndugu yake ama jirani yake au swahibu yake ana dalili kama hizo, vipi hawa wakina mama nao wanapata tezi dume?
Wakina mama hawapati tezi dume kwa sababu wao hawana ile tezi dume, hawana prostate. Hawana prostate. Inabidi wanawake wao hawapati tezi dume.
Okay. Haya, kwa hiyo jibu ni kwamba hawapati wanawake tezi dume. Kwenye laini, habari yako?
Nzuri pia.
Alhamdulillah. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Ashura kutokea Jang'ombe.
Ashura, karibu sana na swali lako tafadhali.
Naomba kumuuliza dokta, UTI inasababishwa na kitu gani?
Ndio. Nini?
Nataka nijue, maana kila
UTI. UTI ndio dada.
UTI ndio inanisumbua.
Haya, asante Dokta.
Haya.
Haya, huyu katoka nje ya mada, anazungumzia UTI ambalo kwa siku ya leo hatuendi kulizungumza hilo, lakini kwa sababu ni shida ya mkojo unaweza ukamsaidia kwamba yeye kila akienda tatizo lake ni hilo hilo.
Yep, tunaweza tukamsaidia kwa sababu tunazungumzia hii ni shida ya mkojo na ndo tuko kwenye haya matatizo, japokuwa ametoka nje ya mada. Wanawake kupata UTI tunasema kama ni is very common ukilinganisha na wanaume, yani ni kitu kama cha kawaida zaidi ukilinganisha na wanaume.
Cheka. Okay.
Sababu moja ya wanawake kupata UTI za mara kwa mara mara kwa mara, kwa sababu mfumo wao wa sehemu zao za siri zipo karibu, inabidi kunakuwa kuna maambukizo ya uwepesi zaidi, yani kuna contamination ya uwepesi zaidi ya ile njia ya mkojo kutoka kwenye njia ya haja kubwa na kutoka kwenye njia ya uke.
Ndio. Kuliko wanaume.
Inabidi wao kupata UTI inakuwa ni jambo la kawaida ukilinganisha na sisi wanaume. Sisi tundu yetu ya mkojo inakuwa iko mbali sana na sehemu yetu ya tundu ya haja kubwa.
Ndio. Kwenye laini, habari yako?
Halo, naitwa Haji Yusuf kutoka Kinoni.
Haji, karibu sana na shida yako tafadhali.
Na nilikuwa naomba kujua kwamba hiki kipimo cha PSA ni kipimo ambacho tunapima kudetect hii nini tezi dume. Sasa tunataka kujua kwamba ipi imetokea mtu ka ejaculate, alafu tukafanya hichi kipimo, vipi kitasoma sawa au kutakuwa kuna error yoyote?
Dokta, umemwelewa ama arudie swali?
Tumemwelewa.
Halo,
Anazungumzia kipimo cha PSA.
Okay. Ni hilo tu ama kuna na jengine?
naam.
Ni hilo tu au kuna na jengine?
Ni swali hilo jingine, ni jingine la naomba kuongezea hapo hapo.
Aha.
Imetokea tumefanya kwamba ultrasound ile size ile ya prostate tunapata kujua ngapi, yani prostate, yani tupate kujua kama hii ni normal au sio normal.
Okay.
Okay, asante.
Naam.
Haya, asante, subiri majibu.
Haya.
Okay. Haya, daktari, kuna kipimo hicho ambacho kwa ameuliza ambacho nafikiri ndio kile tulichokifanya siku ile. Ya, lakini pia ameuliza kwamba mwisho kule, yani kipimo ili ajue kama anayo anapata ngapi. Karibu.
Labda tulimalizia ile swali la UTI.
Lile la kwanza kwanza. Ehe.
So inabidi kwa wanawake inakuwa ni rahisi zaidi kupata UTI kuliko mwanaume.
Okay.
Inabidi kama yeye ana UTI sugu, aache kwenda tu hospitali. Unajua hospitali zetu ukienda ukisema complaint zako watu wanakupa tu dawa.
Ndio.
Cha kumadvise na itakuwa ni vizuri zaidi angefanya kitu kinaitwa urine culture. Ile urine culture ita isolate wale bacteria specifically ambao wanasababisha ile UTI kwake yeye.
Ndio.
Then itaonyesha na dawa gani wale bacteria inaweza kuwaua, then atapewa ile dawa na hapo tatizo lake litakuwa limeisha.
Okay. Kwa hiyo unamshauri vipi?
Aje hospitali tumfanyie urine culture and sensitivity, and then tutajua dawa gani inaua wadudu ambao yeye inamsababishia hiyo UTI yake sugu.
Ndio. Ambao kwa nao. Okay, asante kwa majibu hayo na imani dadangu itakuwa umefaidika na jibu hilo na utaanza kumtafuta Dr. Mbaruk bila shaka, na tunaweza baadaye tukafanya utaratibu wa kumpatia yule ambaye kwa anahitaji mawasiliano yako ili afanye mawasiliano alafu akutafute ili uweze kwenda kumsaidia. Ngoja tuongeze simu hii kwenye line. Habari yako? Haya, tuende kwenye majibu ya ambayo kuwa ya yule ndugu yetu Haji ambaye amesema ana ile suala la kipimo kile.
Tukirudi kwa ndugu Haji, swala lake lilikuwa linaelezea kuhusu kipimo cha hii tezi dume ama saratani.
Ndio.
Yeye alienda zaidi kwenye saratani na PSA na ultrasound, kuulizia kuhusu ile ukubwa wa prostate kwamba hii nina tezi ama sina.
Yeah.
Vipimo vya tezi dume huwa tunapima kwa kufanyia PSA. PSA ni Tunasema ni kichochezi ambacho kinatolewa na ile tezi dume.
Ndio.
Kitaalamu inaitwa prostatic serum antigen. Inaitwa PSA. Na range yake hiyo inakuwa ni 0 to 4 nanogram per mil.
Ndio.
Hiyo tunasema ni normal range.
Ya kawaida hiyo.
Ambayo hiyo tunasema ni range ambayo ile tezi haina dalili za saratani, ni 0 mpaka 4, 0 to 4 nanogram per mil.
Mpaka 4. Okay.
Lakini sasa tukianza kushuku kama ina saratani, ikianza more than 4
Yani 4.5 au 5.
kwendea juu, kwendea juu, tunaanza kushuku kama hii tezi inaweza ikawa ina saratani.
Kwa hiyo hapo ndio.
Lakini watu wengine wao wana regard kuanzia 10 kwendea juu ndio inaanza kuwa ina saratani.
Ndio anajua. Okay.
Na ukisha kuona ile PSA iko more than 10 ama iko more than 4, sasa hapo inabidi daktari anatakiwa aelekeze nguvu zaidi kwenye vipimo vyake kuelekea kwenye ile tezi dume yenye saratani.
Ndio. Okay.
Inabidi atachukua kinyama pengine, atafanya na vipimo vingine. Inabidi hiyo ni no range.
Ni ndio.
Tujue kwamba ikiwa 0 to 4 ya kawaida,
Ndio. Ni ya kawaida hiyo, wala usiwe na wasiwasi.
lakini sasa hapo hapo kwa sababu tunasema tezi kuwa na saratani ama kutokuwa na saratani, tunasema sometimes hai regard PSA, lakini huku sitaki kuwachanganya ndugu watazamaji, tuchukue ile point 0 to 4, maana yake ni tezi ambayo haina saratani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Above 4 ama above 10 ni ile ambayo inakuwa ina saratani.
Saratani. Kwenye laini, habari yako?
Nzuri dokta, habari vipi?
Njema. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Nzuri dokta, habari zako?
Halo?
Naitwa Mwanzi Juma, napiga simu kutoka Pemba.
Mundhiri, karibu sana.
Haya, sasa dokta, nilifanyia operation lakini sasa katika kufanya kitendo cha ndoa na kuwa hazitoki mbegu zile za uzazi.
Ndio. Ndio. Kuna hilo au kuna na jingine?
Basi ni hilo tu, swali langu.
Asante sana.
Hamna jingine.
Haya, asante. Haya. Dr. Mundhiri huyu akitokea Pemba anasema yani shida ni mbegu. Hapo tutapata mengi maswali mengi hapa daktari, kwamba suala la yani ameshafanyiwa operation lakini bado mbegu hazitoki katika hali yake ya kawaida ile ambayo ameizoea.
Operation. Kama tukimalizia ndugu swala la ndugu Haji kuhusu ultrasound.
Ndio.
Kwenye ultrasound tunasema hakuna ukubwa maalum kusema kwamba hii tezi kwenye ultrasound ndo ina, yani ndo ina saratani au haina.
Ina saratani au haina.
Kuweza kujua kwamba hii size hiyo hai, tunasema haturigadi kwa ukubwa. Na inaweza ukawa umekuja kwenye ultrasound una bonge kule la ukubwa kwenye ultrasound, lakini wewe ukawa haijaziba njia ya mkojo, mkojo unatoka vizuri, tunasema imekuwa, lakini haijaziba ile njia ya mkojo, ile tunasema non obstructive.
Ndio. Ni ya kawaida tu. Katika hali ya kawaida. Ndio.
Lakini ikiziba ndo tunasema obstructive.
Okay.
Ili uweze kujua kwamba hii ina saratani au haina saratani, lazima uchukue kinyama cha ile tezi dume, ukipeleke maabara kisomwe, majibu yakirudi yakituambia kwenye histological kwamba okay, hii ni malignant, ndio tunasema hii ina saratani.
Ndio. Uende ukipeleke maabara, majibu yarudi. Ndio. Okay.
Kama hii haina, hapa tunasema ni ya kawaida.
Ndio.
Tukimalizia ndugu hilo swala letu la Pemba, kabla ya kupokea simu nyingine, ni kwamba kisha kufanywa upasuaji wa tezi dume, aidha upasuaji wa kupasua ile wa zamani ama upasuaji huu wa kisasa ambao tunasema endoscopic procedure hizi alizofanyiwa.
Ndio. Ule njia mpya ile. Ndio.
Kwa nini anapata wakati wa tendo anahisi manii hayatoki? Kitaalamu tunasema ile inakuwa ni complication ya ile upasuaji, ni kwamba side effect tunasema kwamba yeye anachokipata kitaalamu kinaitwa retrograde ejaculation, kwa sababu moja ya kazi ya tezi dume kwenye mwili wa binadamu inazuia wakati wa tendo la ndoa manii kutokwenda juu ya kibofu, lakini manii yatolewe nje ya kibofu, maanake ndio apate njia ya mkojo atoke nje.
Ah, okay. Ndio. Ndio. Ya kibofu. Ndio.
Sasa yeye kwa sababu Tezi yake imekatwa, kizuizi kule kinakuwa inabidi anaenda zake juu ya kibofu, lakini ana feel kwamba yametoka, lakini nje haya.
Hakuna. Okay. Yanatoka. Hayafiki.
Lakini wakati wa kukojoa mkojo wa kawaida ndo anaona mkojo wake umechanganyika na
Okay, asante.
inabidi hiyo tunasema ni kama complication ya hiyo
Asante daktari. Simu nyingine hii hapa kwenye line, habari yako?
Nzuri, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Shaina,
Unaweza ukarejea jina lako tafadhali?
Na Ashaina,
Haya, Ashfana, karibu sana.
natokea Mombasa.
Karibu sana Ashfaina.
Haya, niulize, alienda kupiga ultrasound.
Ndio.
Kwenye ultrasound nikaambiwa ndani ya nje ya kizazi kuna maji maji, inasababishwa na nini?
Asante.
Na nimepewa dawa na bado ndiko hivyo hivyo.
Ndio. Okay, asante. Ni hilo tu au kuna na jingine?
Hilo tu.
Haya, asante. Endelea kuangalia kipindi cha Afya Kwanza kupitia Zanzibar Cable.
Asante.
Haya, Dokta, hili ni swali la nje ya mada yetu na hatutoweza kulijibu hili, maana yake angekuja dokta mwenyewe hili angekuwa na majibu sahihi ya jibu ya swala hili.
nje ya mada hiyo.
Kwa hiyo utatustahimilia dada yetu, utakuja kwenye vipindi vinavyofuata utakuja kupata nafasi ya kujibiwa swali lako na tumelichukua. Kwenye line, habari yako? Halo?
Dokta, umerudi tena kwa yule kutoka Pemba.
Naam, karibu.
Halo, umerudi tena kutoka Pemba.
Ehe, karibu.
Sasa katika hii kuwa hazitoki hizi mbegu za uzazi, kuna athari gani kiafya?
Asante.
Umenifahamu?
Tumekufahamu.
Katika kuruhusu zile mbegu za afya kuwa hazitoki, kuna athari gani kiafya?
Haya, asante. Kuna athari yoyote kwamba mbegu kile kizuizi kuondoka na kurudi katika njia ile ya haja ndogo na baadaye kutoka nje, kuna athari gani kiafya?
Kiafya actually inakuwa haina, hatusemi kwamba inaleta athari yoyote, lakini zaidi athari kubwa ni kwamba kizazi, upatikanaji wa kizazi utakuwa una mgumu kidogo, kwa sababu zile mbegu zinaenda kuchanganyika na mkojo, na zikienda kule kwenye kibofu ambapo ndo kuna mkojo na kuhifadhiwa, maanake
Mgumu. Hazifiki kule kulikokusudiwa.
zitaharibiwa. Lakini kiafya zile mbegu zinatolewa kwa sababu utaenda kukojoa kawaida, na bidi zitakuwa zinaendelea kutolewa.
Kule haziwezi kuleta madhara yoyote.
Kule haiwezi kuleta madhara yote.
Asante. Kwenye laini habari yako?
Salama kwema.
Alhamdulillah. Jina nani, wapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Ahmada Koba kutoka Mbuzini.
Karibu sana Ahmada, na swali lako tafadhali.
Tatizo langu mimi nataka kumuuliza dokta kwamba mimi sana inakuwa ninapata na mbavu, alafu na mwingine nakuwa nakohoa na ninatapika damu. Sasa je, dalili hii ni miongoni mwa dalili za tezi dume au vipi?
Asante. Kuna hilo au kuna na jingine? Ni hilo tu au kuna na jingine? Haya, karibu tena. Haya, swali hilo, anabanwa na mbavu, lakini wakati mwingine anakohoa mpaka anatoka damu. Nafikiri mi kwa ushauri tungemshauri aende akaangalie kwanza TB pengine.
Na vitu yani yes, ingefanya vitu vingine.
Kifua. Kwa hiyo
Ingekuwa hivyo hizo dalili zina association na mkojo, ingezisema, ingekuwa moja kwa moja direct ile mada yetu.
ingekuwa moja kwa moja kwenye mada yetu. Haya, kwa ushauri tu nenda akacheki kifua, hususan kwenye masuala ya TB hapo, kwa sababu dalili hizo yawezekana ikawa ni moja miongoni mwa dalili hizo. Kwenye laini, habari yako? Haya, huyu amepotea na simu bado zipo nyingi za kutosha.
Kupitia namba ambayo kuwa unaiona kwenye skrini yako hapo, unaweza ukapiga simu na ukauliza swali kuhusiana na mada yetu ya tezi dume tunayozungumza leo. Kwenye laini habari yako. Haya, simu zinakatika, inawezekana ikawa mawasiliano yamekwenda vingine au salio limeisha njiani. Bado fursa unayo ya kupiga simu na kumuuliza daktari hapa kuhusu tezi dume ambayo imekuwa ni tatizo kubwa kwa sasa linaloendelea kuziathiri jamii mbalimbali. Kwenye laini habari yako.
Halo.
Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Ete.
Karibu. Haya, huyu ilikuwa hatukuelewana, inawezekana ikawa mawasiliano. Kupitia namba ambazo kwa unaziona kwenye skrini yako, fursa bado unayo ya kupiga simu na kumuuliza daktari kuhusu mada yetu ni tezi dume, ndio tunayozungumza kwa siku ya leo. Kwenye laini habari yako.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Jina anaitwa Juma kutoka Malindi.
Juma kutokea wapi?
Malindi.
Haya, karibu sana Juma, na tuambie swali lako tafadhali.
Nilikuwa nauliza kuhusiana na hiyo tezi dume kwa mtu ambaye alifanyiwa operation. Kwa hiyo manake kwa maelezo nitasikia hapo kuwa ni si kama ni sahihi kwa ufahamu wangu, kwa utakuwa manake ni uzazi, manake utakuwa haupo tena.
Okay, naam. Ni hilo tu, si ndio?
Si umenifahamu?
Nimekufahamu.
Haya, hilo ndio swali langu.
Haya, okay, asante. Endelea kuangalia Afya Kwanza. Haya, daktari, kuna swali hilo, lakini kabla ya kwenda huko hapa mwingine. Haya, anayefanyiwa operation anasema kwa namna inavyoonekana kuna possibility kubwa ama uwezekano mkubwa wa kukosekana kwa kizazi tena kwa mtu huyu. Hilo ni swali ambalo kwa limeulizwa kwenye line. Habari yako? Hello.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Hamna
Jina nani?
napiga simu kutoka Chumbuni.
Kutokea?
Napiga simu kutoka Chumbuni.
Haya, karibu sana kutokea Chumbuni.
Kwa mwanzo, lakini nilikuwa nauliza hicho kipindi kwa mwanzo, lakini nilikuwa nauliza hilo tatizo hasa linasababishwa ni nini?
Asante. Haya, asante sana. Haya, daktari, tujibu swali hili kwanza la mtazamaji wetu linalohusu kwamba inaonekana unapofanyiwa operation kuna uwezekano mkubwa wa kukosa kizazi. Au tumalizie simu hii.
Wacha tumalizie simu.
Haya, kwenye line habari yako? Halo.
Habari yako?
Nzuri.
Salama.
Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Fatma kutoka Amani.
Karibu sana. Swali lako.
Swali langu nauliza,
Halo, tunakusikia.
nauliza yaani kama mtu yeye amefanyiwa operation ya tezi dume labda mara mbili au mara tatu, je, ni dalili kwamba pengine kuna uwezekano wa kuwa na hiyo kansa ya tezi dume?
Hebu lirudie swali vizuri.
Mimi nauliza, mfano mtu amefanyiwa operation ya tezi dume, yule mtu na age labda
Ndio.
labda kafanyiwa operation mara tatu au mara mbili, je, kuna uwezekano au kwamba ni dalili kwamba ana hiyo kansa ya tezi dume au haitegemei hivyo?
Haya, asante, tumekupata. Asante sana jina, tumeipata swali lako. Haya, daktari, kwamba swali la kwanza lile kuhusu namna ya upasuaji na kizazi. Swali la pili kwamba endapo umefanyiwa operation wa tezi dume mara ya kwanza, mara ya pili, je, ni dalili za kwamba una saratani? Maswali mawili hayo.
Labda tuanze na hili swala la kizazi. Tumesema kwamba swala liliulizwa kwamba manii hayatoki, tukasema kwamba amepata ile athari za ule upasuaji.
Ndio.
Unajua hizi operation ambazo zimekuja kwa sasa, tunasema hizi endoscopic procedures ambazo tunazifanya zimejaribu kuja ku minimize zile complication ambazo zilikuwa ziko kwenye percentage kubwa, kuzifanya ziwe kwenye percentage ndogo.
Ndio.
Upasuaji wa kisasa unapofanyiwa, ile tezi hatuitoi yote,
Ndio. Napunguza tu.
tunapunguza ile sehemu ambayo inaziba ule utiririkaji wa mkojo ama inaziba ile njia ya mkojo.
Ah, okay. Ndio.
Lengo la hii maanake kuitoa, kufanya ile kwamba isitokezee ile retrograde ejaculation, yani yale manii kuto kurudi kule.
Ah, okay. Kutofika sehemu yake inayokusudiwa.
Yes. Na vitu tunachokifanya, ndio maana mtu anaweza akaja, nimefanywa upasuaji 2010 lakini nimekaa miaka 5 tu, sasa hivi 2015 naona dalili tena.
Ndio.
Kwa sababu hii njia ya kisasa hatuondoi yote ile tezi dume, kwa sababu sisi bado tunajua wewe utakuwa unahitaji ile kizazi.
Okay. Unahitaji pengine kizazi.
Inabidi kwa kuwa hatuondoi yote ile tezi, maana tunakata ile sehemu ambayo inaziba ile njia ya mkojo, kuepusha hizi complication ambazo kama hizi za kizazi kwa mtu ambaye anataka kupata kizazi.
Imeziba. Ndio. Okay. Kizazi.
Unaona? Lakini vile vile kabla ya kukufanyia operation lazima tukuulize, je, unataka kuzaa ama hutaki kuzaa? Mimi nataka niendelee kuzaa. Kama unataka kuendelea kuzaa, kwa sababu tumesema mojawapo ya tiba tumezigawanya tiba kwenye phase tatu ama kwenye makundi matatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaweza tukafanya watchful waiting ambao hatukupi dawa, tunakushauri tu. Tunakupa dawa na kuna na upasuaji, ambao upasuaji sasa hivi tunauelekeza zaidi kwenye njia hii ya kisasa. Yes. Lakini hatusemi kwamba kizazi kinaondoka baada ya kufanyiwa upasuaji wa tezi dume.
Kwa hiyo hii ndio utofauti wake, manake ule upasuaji wa zamani ilikuwa tunaondoa yote ile yote, lakini kwa upasuaji wa sasa huu.
Tunajaribu kuondoa yote. Sasa tunajaribu kuondoa ile sehemu ambayo inaziba tu, lakini hatusemi kwamba ukifanya upasuaji unakuwa huna kizazi.
Asante kwa majibu mazuri. Na hii video ambayo kwa tunaiangalia hapa ni ndio ni upasuaji wa zamani ama ni wa kisasa huu?
Huu ni upasuaji wa kisasa ambao unauona huu.
Okay.
Na hii hapa tunajaribu kuingia kwenye ile njia ya mkojo kwenda juu.
Ndio. Okay.
Si unaona eh? Sasa kama unaenda zako juu hapo, si unaona? Kule juu unaona nini? Ile ni shingo sasa ya kibofu, na kule unakokuona chini kule juu huko kweusi ni kibofu. Na hii ndio hiyo tezi ambayo imekuwa. Lakini ukiangalia hapo chini unaona hii?
Okay.
Hii tunasema ni median lobe ndio imekuwa.
Ndio.
Na hii ndio inaziba huu mkojo usitoke. Na sisi tukaikata, tunaikata hii
Kwa kupitia hichi kinachoonekana, hichi ni kisu.
kwa kupitia hicho kama kisu hicho ambacho kiko hapo kwenye hiyo screen.
Okay.
Kitaalamu tunaita lobe.
Ndio.
Inabidi tunakata hiyo ambayo inaziba tu. Tukiondoa ile, maana ile njia inakuwa sasa imefunguka na mkojo unaweza kutoka vizuri.
Asante. Na kwenye line, habari yako?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutoka wapi?
Jina Baba Isa, napiga simu kutoka Makondeni.
Karibu sana Abdalla Isa kutokea Makondeko. Haya, Abdalla Isa kutokea Makondeko kataka kujitambulisha. Asante, tumekujua. Na bado fursa unayo, lakini pia una uwezo wa kutuma ujumbe mfupi ama kutuma message kupitia WhatsApp, namba ambayo kwa unaiona hapo. Pia kupitia WhatsApp unaweza ukatuma message na ukatuambia 2022 unahitaji nini kiboreshwe ama kiongezwe nini ili uweze kufaidika zaidi na elimu ya afya ambayo tunaitoa kupitia kipindi bora kabisa cha Afya Kwanza kwa sasa katika visiwa vya Zanzibar. Kwenye line, habari yako?
Habari yangu nzuri, naongea na Mwasiti wa Ajabu.
Karibu sana Mwasiti na swali lako tafadhali.
Mimi nilikuwa na swali, maana kipindi nimekikutia kati, nilikuwa naomba kujua kuhusu zile dalili za kuhusu tezi dume.
Okay, karibu. Asante. Asante sana, endelea kuangalia na utapata dalili.
Haya.
Haya, asante. Huyo ni Mwasiti kama alivyo yule mwingine aliyetoka Chumbuni aliyesema naye anataka kujua dalili, kipindi kakikuta kati kizuri kimemvutia, lakini Nataka kujua.
Dalili. Tuna maswali matatu hapo bado hatujayajibu.
Maswali matatu bado hatujajibu.
Wacha tuyajibu kabla hatujapokea mengine.
Haya, tuende kwanza kwenye majibu, halafu baada ya majibu hayo tutakwenda kupokea simu. Simu ni nyingi sana.
Kuhusu yule dada aliyouliza kwamba je, ukifanyiwa operation zaidi ya mara moja ni kwamba ndo una saratani ama hauna?
Moja. Ndio.
Hiyo tunasema la. Kwa sababu tuna kitu kinaitwa staged procedure. Kitaalamu hii staged procedure, mfano kwenye tezi dume vile vile tunayo, yani kwamba unaikuta ile tezi ni kubwa sana wakati ule wa unataka kuikata, lakini kama unaikuta ni kubwa sana, ndugu mtangazaji, huwezi yote ukaikata kwa mara moja.
Ndio. Kwa mara moja. Okay. Ndio.
Inabidi unaikata kidogo kwa phase, ambapo kwa stage tunasema unaikata kidogo, then yule mgonjwa unampa muda naye ili afya irudi, damu iliyopotea naye irudishwe mwilini, then unampangia, anakuja tena unamfanyia.
Ndio. Vizuri.
Lakini kufanyiwa kwenye staged operation haimaanishi kwamba mtu ana saratani.
Ana saratani. Okay.
Staged operation tunaifanya kutokana na ule ukubwa wa ile tezi ambayo tunaikuta.
Okay.
Ndio maana tunafanya staged procedure.
Kwenye line, habari yako?
Habari nzuri, habari nzuri.
Nzuri. Jina nani, unapiga simu kutoka wapi?
Almwambilialo kwa ajili zangu.
Asante, karibu sana Ali Muhammad Ali.
Haya, mimi nikisikia kipindi kabisa. Nilikuwa naomba dalili za
Dalili za tezi dume. Asante. Asante. Haya, daktari, kwa sababu dalili zimerejea sana maswali yake, turudi tena kwenye dalili za tezi dume ili tuone kwamba pengine tunaweza tukamkidhi ile hitaji la huyu mtazamaji wetu ambaye kwa sasa hivi maswali yamekuwa ni mengi na yakiwa ni yenye kujirudia rudia swala hilo hilo zaidi ya mara moja, wakitaka kujua kwamba ni namna gani hii tezi dume ambavyo ina dalili zake ni zipi, yani wanataka kujua hicho.
Yes sir. Labda tuijibu kwa faida kwa sababu tuliongelea wakati wa utambulisho wa kipindi.
Ndio.
Tumesema kwamba ile tezi inaweza ikawa kwenye usaratani ama isiwe na usaratani.
Ndio.
Lakini tumesema ikiwa kwenye usaratani ina dalili zake na ambazo zinafanana na ile tezi ambayo ina haina usaratani.
Ndio. Ndio.
Lakini tuanze na hizi haina usaratani. Dalili tunazigawanya kwenye makundi makuu mawili. Kitaalamu tunasema kuna zile irritative na storage symptom ama irritative and obstructive.
Ndio.
Nazungumzia hii ambayo haina saratani.
Haina usaratani.
Mojawapo ni ile kukojoa mara kwa mara.
Ndio.
Na kipindi kilichopita tumesema wakati wa unapoamka kuanzia pale asubuhi unapoamka saa 1 mpaka ile saa 12 ya jioni, binadamu anatakiwa akojoe sio chini ya mara 6.
Ndio. Yaani hiyo ni kawaida yani.
Ni kawaida, sio ugonjwa, sio chini ya mara 6.
Sio kwamba ni ugonjwa huu. Okay. Aha.
Lakini sasa mtu ukijikuta unakojoa zaidi ya mara 6, maana yake sasa tunasema unaweza ukawa na dalili. Tukiachia yani huna sukari, huna mawe kwenye kibofu, kwa sababu dalili nyingine also zinafanana na ile ya tezi dume.
Ya tezi dume, okay.
Lakini dalili nyingine ambayo kwa tezi ambayo imekuwa lakini haina saratani, tumesema ni kwamba ule kutoweza kuvumilia kubana mkojo.
Ndio.
Mimi na wewe sasa hivi nikishikwa na mkojo nitavumilia kipindi nikakojoe, lakini unamkuta mzee hawezi kuvumilia, anauachia.
Mpaka tumalize kipindi. Ndio. Mwingine ukimshika tu unakwenda zake chini.
Ile kitaalamu tunaita urgency. Lakini dalili nyingine tumesema ni ile kusukuma sana wakati wa kukojoa, kutumia nguvu sana, yani tunaita straining.
Ndio.
Na dalili nyingine maana yake ni kupata shida pale unapotaka sasa kuanza ile kukojoa, ile tunasema inaitwa hesitancy.
Okay.
Alafu dalili nyingine ni kwamba baada ya kumaliza kukojoa lakini unahisi mkojo umebakia kwenye kibofu.
Bado umebakia. Okay.
Ile tunasema ni sense of incomplete bladder emptying. Vile vile maumivu wakati wa kukojoa unaweza ukayapata. Na wakati wa usiku vile vile unakojoa zaidi ya mara 3.
Ah, okay.
Usiku hutakiwi ukojoe, yani kuamka zaidi ya mara 3 kwenda chooni kukojoa.
Lakini sasa ukijikuta unaamka zaidi ya mara tatu, huna sukari, huna hizo ugonjwa mengine, maana yake sasa pale tunasema na umri tukiuangalia, tumesema umri ambao tunaupendekeza zaidi ambao umekuwa targeted ni kuanzia miaka 50.
Mhm. Mm. Ndio. Kwenda mbele.
Ndio maana tunasema ukishakufika miaka 50 kila mwaka unatakiwa uje hospitali ufanye vile vipimo vya tezi dume ambao ni ultrasound na ile PSA ambayo tulizungumzia kule mwanzo.
Okay. Ehe, hapa pengine kwenye suala hili ndo lile jingine la yule jamaa aliyojishika kichwa kwamba mambo kitandani haendi vizuri, kodi ya kitanda haitimii.
Haitimii.
Hapa napo pakuja hapa.
Ile inayo vile vile inategemea sasa.
Mhm.
Kwa sababu mojawapo vile vile ni kwamba ile tezi si imekuwa
Mm.
ina disturbed ule vile vile uzalishwaji wa zile mbegu na vitu kama hivyo.
Mbegu. Mm. Okay.
Lakini kikubwa manake kuna hapo ndugu mtangazaji, labda niingie deep kidogo.
Mhm.
Tumesema moja vile viashirio sababishi ni homono issue.
Ndio.
Kuna vitabu vingine ama kuna theory nyingine inasema kwamba hormones zinaenda juu zile testosterone, lakini nyingine zinakataa, zinasema zinashuka kwa sababu una age up.
Mhm. Ndio. Ndio.
Inabidi kama zile zinashuka nao vile vile sexual performance
Inakuwa inashuka nayo. Kwa hiyo asija kaona kwamba pengine tezi dume, lakini kumbe pia umri.
lazima. Lakini labda ndugu mtangazaji, hili niliweke wazi, sexual performance ya mwanaume, maana hii tumeiona kwenye clinic zetu hizi,
Ndio. Okay. Mhm. Ndio.
kadri umri unavyoenda sexual performance inapungua,
Mm. Kwa hiyo unapokuwa kijana na unapokuwa senior hapa na unapokuwa mzee, vitu viwili tofauti yani.
sexual performance inapungua.
Okay. Mhm.
Lazima watu wajue hii. Hata vitu vingi, performance ya vitu vingi mwilini lazima inapungua.
Inakuwa na inabadilika.
Kwa sababu kijana miaka 25 huwezi kusema yeye ataenda zaidi ya round 3 pengine. Lakini wewe huwezi kwenda round 3, una miaka 50, 60, useme unaenda 70 round 3, ile tunasema ni shida.
Ndio. Inakuwa ni shida tena huko. Mm.
Lakini ikiwa haipo hata ile moja, sasa vile vile ni shida.
Ndio. Haya, simu zipo nyingi hizi. Kwenye line, habari yako?
Habari yangu nzuri, nilikuwa naomba kuuliza.
Jina nani, unapiga simu? Okay, karibu.
Ni Ahmed Ali, natokea Mitenzani.
Karibu.
Nilikuwa naomba kuuliza Daktari Said anapatikana wapi?
Haya, Daktari Mbaruk Saidi Mohamed anapatikana Arrahma Hospital, ndipo ambapo anapatikana, ndio kituo chake cha kazi. Asante, ni hilo tu, kuna jingine?
Asante. Hamna jingine.
Asante. Haya, hilo ni swali ambalo kwa tumeshalipatia majibu yake ya moja kwa moja, lakini bado mtazamaji wa Zanzibar Cable Television kupitia Afya Kwanza, unayo fursa bado ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia WhatsApp huko ukatushauri. Tunakwenda 2022 na kuna mambo mengi pengine uliyakosa unahitaji kuyajua. Unaweza ukatushauri huko tuboreshe nini, tupunguze nini, ili kipindi kitakachokuja 2022 kiwe kizuri. Kwa 2021 hichi ni cha mwisho kwa siku ya leo tunakamilisha, na ndio maana tumekufanyia ihsani hii angalau kupiga simu na wewe kupata kujua ni nini ambacho unacho kwenye mwili wako, lakini mtaalamu tumekusogezea karibu hapa kwenye line. Habari yako?
Hello?
Habari yako? Jina nani?
Habari nzuri kwako.
Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Jina naitwa Ali Mohamed toka Bububu.
Ali Muhammad. Ali Muhammad, karibu sana.
Asante. Haya, dokta alisema hapo kwamba wastani kukojoa ni mara 6 kwa siku. Lakini sasa mimi kwa siku natumia lita 5 za maji
Ndio.
nakojoa zaidi ya mara 12. Kwa hiyo hapa hili ni tatizo au
Ndio. Asante, ni hilo tu swali, hakuna na jingine?
ni hilo tu Zangu.
Asante, endelea kuangalia Afya Kwanza kupitia Zanzibar Cable Television. Daktari anasema yeye anakunywa maji lita 5 kwa siku, alafu na anakojoa zaidi ya mara 12.
Zaidi ya
Hapo kuna tatizo ama ni hali ya kawaida?
okay.
Lakini kuna swali jingine hili hapa kwenye line. Habari yako? Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Nzuri.
Halo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Wewe ndani.
Karibu. Swali lako.
Haya, asante, naomba kuuliza kidogo.
Naam, karibu sana. Swali lako tafadhali.
Swali langu kama kipindi cha baridi hivi kina akili kidogo unahisi yaani koro kidogo zinauma,
Okay. Ndio.
lakini si inatokana nini ndio?
Haya, asante. Haya, ndugu yetu anasema tatizo lake ni testine hizi ama korodani zinamuuma. Kuna dalili zozote pengine zinazohusiana na tezi dume kwenye hili? Na hatukuzisikia dalili hizi. Vipi na zenyewe zimo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Huyu katoka nje ya mada kidogo.
Ndio.
Kuumwa kwa korodani zinakuwa hazihusiani na dalili hizi.
Okay.
Lakini kwa manufaa tu ya hili suala lake ni kwamba kuumwa kwa korodani kuna vitu vingi ambavyo vinasababishwa na maumivu ya korodani. Moja inaweza ikawa infection ile korodani ambayo kitaalamu tunaita epididymo-orchitis. Sababu ile infection lazima mostly inakuwa ina involve ile epididymis, ndio maana sometimes tunaita kwa jina moja epididymo-orchitis. Lakini kama yenyewe itakuwa specifically alone inakuwa ni orchitis tu ya kawaida.
Ndio.
Lakini korodani vile vile zinaweza zikauma kama zimetwist. Unajua sasa vijana wanacheza mpira, umejigonga, umepanda baskeli, umekaa kwenye kiti vibaya, ikatwist, inaweza ikasababisha maumivu.
Maumivu.
Lakini vile vile inaweza ikasababisha maumivu kutokana na korodani zina tabia moja. Ile skin yake inapanda inashuka kutokana na temperature
Ndio.
ya maeneo yale. Inaweza ikawa inapanda then ikasababisha maumivu. Inabidi kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha hayo maumivu ya korodani.
Okay. Na tukirudi kwenye swali la yule mwingine
Lakini swali lake lilikuwa linaelekeza kuhusu
kuhusu kunywa maji na uendaji haja ndogo huu.
yes. Ile kusema kwamba kuanzia asubuhi unapoamka mpaka saa 12 jioni kukojoa mara 6, ile tunasema ni normal, ambayo inakuwa haijahamasishwa na kitu chochote.
Ndio. Ni ya kawaida, normal. Okay.
Yaani hapo tumeitoa wewe una sukari, tumeitoa unywaji wako wa maji, tumetoa sijui una vijiwe kwenye kibofu ama kwenye figo, tumetoa kwamba wewe una shida ya njia ya mkojo kama una urethral stricture.
Ndio.
Ile ni normal range ama ni standard range tunasema.
Ndio.
Lakini unaweza ukanywa maji ukakojoa zaidi ya mara ile, lakini ukawa huna shida yoyote.
Yoyote.
Ama kipindi cha baridi, kwa sababu ya ile temperature ya mwili inavyojiregulate unakojoa zaidi ya zile
Okay. Ya kawaida, ni hali ya kawaida.
lakini ile tumeichukua kama ni reference kwenye normal ambayo haijahamasishwa sijui na unywaji wa maji ama kitu kingine.
Okay. Asante daktari. Kwenye line habari yako?
Hello, nimerudi tena Juma kutoka Malindi.
Naam, karibu Juma.
Tofauti ya hii tezi dume na nini ya nini ngiri ipo tofauti?
Na
Asante. Tofauti ya tezi dume na ngiri. Asante. Ni hilo au kuna na jingine? Juma karudi tena anasema kuhusu utofauti wake maana yake kati ya tezi dume na matatizo yale ya henia.
kuna utofauti.
Kuna tofauti yoyote? Lakini ngoja kwanza simu nyingine hii hapa kwenye line. Habari yako?
Nzuri za hapo.
Alhamdulillah. Jina nani, unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Ismail Mbaruk Saidi,
Karibu.
Napiga simu kutoka Kijichi.
Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naomba niulize swali tu sasa.
Swali lako. Karibu.
Haya maradhi ya tezi dume ni kweli kwamba yanatibika?
Ni hilo tu kuna na jingine?
Sababu nimeona wagonjwa wengi wanapoteza maisha.
Asante. Ni hilo tu kuna na jingine?
Ni hilo tu kwanza.
Asante, endelea kuangalia Afya Kwanza, elimu zaidi.
Kwanza.
Haya, kuna swali jingine hilo ambalo limeulizwa, anauliza Mbaruk Saidi, naye huyu ni wajina wako, anatoka Kijichi kule. Tezi dume anasema anaona watu wengi sana wanapoteza maisha kutokana na tezi dume. Je, ni kweli inatibika?
Wacha kwanza tumtofautishie yule wa henia. Unaposema henia kwa Kiswahili ndio tunaisema kwamba ni ngiri.
Ndio.
Ngiri ziko aina nyingi, zinaweza zikatokea kwa binadamu. Kwanza ngiri ambazo zinaweza zikatokea kwenye sehemu za tumbo. Kuna ngiri ambazo zinaweza zikatokea kwenye sehemu hizi za tunasema inguinal, sijui nisemeje kwa Kiswahili, inguinal region tunasema
Mapishano ya mapaja na tumbo hili.
ehe, humu, yes. Kuna ngiri inaweza ikatokea kwenye femoro. Ngiri ziko aina nyingi, lakini ngiri ni tofauti na tezi dume.
Okay, ndio.
Lakini ina mahusiano.
Ha? Aha.
Ina mahusiano kwamba moja inaweza ikaisababishia nyingine manake, ama ikaisababishia mwenzake kutokea.
Ikamwambukiza mwenzake. Ah, okay.
Mfano, ukiwa una tezi dume, kwa sababu dalili zake zinakuwa ni zile ndogo ndogo, yani unaenda nazo za muda.
Ndio.
Kwa sababu dalili za tezi dume tunasema ni zinaenda slowly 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 slowly. Lakini inapofikia chronic zile dalili sasa zishafikia, maana utakuwa unatumia nguvu nyingi kujikamua mkojo uweze kutoka.
Ndio.
Wakati unatumia nguvu nyingi unasababisha weakness ya ile misuli ya tumboni.
Ndio.
Inabidi vile vile unaweza kupata ngiri.
Sawa.
Umeelewa hapo eh? Lakini ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Kwenye line, habari yako?
Halo.
Jina nani, unapiga simu kutoka wapi?
Nzuri. Amina kutoka Amani.
Amina, karibu sana.
Yaani mimi tatizo langu, kuna muda mwingine nakuwa nina mkojo, nitaenda kukojoa, lakini nitakapomaliza kukojoa nakaa kiduchu na mkojo tena, na nikisema nisikojoe nitasema sasa hivi siendi, navumilia kwanza, basi nitaumia, utakuwa unaniuma, siwezi kuvumilia, yani lazima nitaenda tu chooni.
Ndio.
Inakuwa na tatizo gani? Tena nitokezea mara kwa mara.
Asante. Asante.
Haya.
Haya. Turudi kwenye swali la mwanzo la kutibika kwa tezi dume. Inatibika?
Tezi dume inatibika ikiwa ina usaratani inatibika, ikiwa haina usaratani inatibika. Lakini ikiwa na usaratani kutibika kwake, ukija kwenye hatua za awali inaweza ikatibika ile tunasema moja kwa moja.
Ndio.
Lakini ikishakuwa una usaratani ambao tayari ushasambaa, kutibika kwake inakuwa sua kuondoka ile ya moja kwa moja.
Ndio. Okay. Ndio.
Lakini hii ambayo haina usaratani hii inatibika. Hii inatibika.
Na ikiwa hii ya kawaida inatibika na ile nyingine pia inatibika, ni jibu ambalo amepata ndugu yetu wa jina wako akitokea kule Kijichi.
Yes. Ajua kutofautisha hapo, lakini ile ambayo ina saratani kwenye hatua za awali inatibika, lakini ikisha kusambaa inatibika, lakini sio ya kuondoa.
Ndio. Okay. Hapa kupitia WhatsApp tuna pongezi nyingi. Hongera sana Dr. Mbaru kwa kujibu maswali.
Asante sana.
Asanteni maswali ambayo yamekuja hiyo. Lakini kwenye line, habari yako?
Nzuri, naitwa Ibrahim Hemed Saidi kutoka Michenzani, Zanzibar.
Karibu sana Ibrahim ukitokea Michenzani.
Mimi nilikuwa naomba kujua katika tofauti kati ya bladder cancer pamoja na hiyo tezi dume.
Tofauti?
Naam.
Tofauti ya?
Tofauti kati ya cancer ya kibofu cha mkojo pamoja na hiyo tezi dume.
Asante.
Naomba kujua tofauti yake.
Haya, asante. Haya, tuna lile swali la yule dada yetu, ingawaje wanawake wameambiwa kwamba hawana tezi dume, lakini na yeye ana dalili zinazofanana na zile. Ikiwa ni daktari bingwa masuala ya mikojo, tuna imani kwamba unaweza ukamsaidia na ukampatia jibu lake. Lakini pia anasema mimi nilitaka kumuuliza dokta, anasema anajitahidi kunywa maji ila bado mkojo unakuwa rangi ya manjano mno, tatizo nini? Huyu asalamu alaikum, naitwa Khadija na nasema ninampongeza tu dokta, kwa kweli anasema anatujibu maswali vizuri na ya kitaalamu. Asante sana dokta.
Asante sana.
Kwa hiyo pongezi zipo nyingi sana ambazo kwa zinakuja hizo. Na kwa hiyo tuende kwenye swali la huyu ndugu yetu wa mwisho, tukianzia hapo alafu turudi kwenye swali la yule dada yetu.
Labda turudi kwenye swala la dada la huyu ndugu yetu wa mwisho, yeye anataka utofauti baina ya bladder cancer na tezi dume.
Na
Ukisema labda kama ndugu mtangazaji, unaweza ukaidisplay ile picha ya mwanzo inaonyesha ni kwamba kuna normal prostate na enlarged prostate.
ndio. Ndio.
Tukisema saratani ya kibofu ama bladder cancer ni kwamba ni ile saratani ambayo ipo kwenye kibofu cha mkojo, ndani ya kile kibofu cha mkojo, ambayo saratani hii ya bladder cancer tunasema inaweza ikawa kitaalamu primary ama inaweza ikawa secondary.
Ndio. Inakuwemo ndani yani. Okay. Ndio. Hatoro, tupatie ile picha na tuweze kumuonyesha mtazamaji wetu. Picha ni hii ambayo okay.
Pale anaona kibofu kile kimekatwa, lakini kwenye hichi kibofu kilichokatwa mule ndani ikianza saratani ile tunasema ni saratani ya kibofu.
Ndio. Ikiingia ndani mule. Lakini hii yenyewe iko nje.
Lakini ukiangalia tezi dume iko chini ya kibofu, shingo pale, yani ile base ya bladder chini ndo kuna ile tezi.
Ya, ndio. Tezi dume. Okay.
Inabidi ukiwa na uvimbe wote ama saratani ama masi yoyote ipo kwenye kibofu, hiyo ndo tunasema saratani ya kibofu, haijaingia. Lakini tukumbuke hapo hapo kwamba unaweza ukawa na saratani ya tezi dume lakini ikaenda kwenye, angalia pale ukaribu ilivyo, ikasambaa, maanake tunasema ikasambaa kwenye kibofu.
Ndio. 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 Okay.
Sijui unanielewa?
Ikaingia kwa ndani. Manake tezi dume ikaingia ndani sasa. Kwa hiyo
Ehe, yani ile tezi dume imejaribu kukua. Kuna picha moja inaonyesha, nadhani hata leo haija nini, lakini kuna picha moja zile ambazo zina.
Hatoro, tupe zile picha ambazo tunaweza tukamuonesha mtazamaji wetu na akaridhika nini ambacho tunataka tumuonyeshe, kwa sababu tuna maswali ambayo kwa ameulizwa na anahitaji ufafanuzi. Sasa hapo daktari atakujibu kwa kupitia njia hiyo kwenye hizi picha ambazo unaziona hapo.
Asante sana Hator kwenye mtambo wetu huyu.
Ndio.
Ukiangalia ile A pale, unaona kile ni kibofu, lakini namba moja ile A pale kile ni kibofu, lakini ukiangalia ile tezi imejaribu kukua, then imejiextend toward the bladder.
Okay. Namba moja hiyo. Ndio.
Hasa kama ile tezi na usaratani, maana ile saratani inaweza ikasambaa kwenye kibofu.
Ndio.
Hasa hiyo ndio inaitwa secondary. Secondary maana yake ile saratani haijaanzia, asili yake ya saratani haijaanzia pale, yani imetoka sehemu nyingine ikaja pale.
Ndio.
Lakini ikiwa primary, maana yake ile saratani imeanzia pale kwenye kibofu.
Ndio.
Inabidi hivi ni vitu viwili viwili tofauti baina ya saratani ama saratani ya kibofu pamoja na tezi dume.
Ndio. Asante. Kwa haraka haraka unaweza ukamjibu yule dada na ukamsaidia ushauri kidogo, kwa sababu muda nao umetuacha nyuma kwelikweli yani, na maswali ni mengi na simu ni nyingi kwelikweli, lakini kwa sababu tunamalizia watatuia radhi ambao kwa kipindi chao tumekila kwa siku ya leo.
Dada yetu tunaweza tu dada yetu yule ndugu mtangazaji anaweza akawa na vitu viwili mpaka vitatu.
Ndio.
Ni kwamba mwanamke baada ya kushakumaliza kukojoa, kwa sababu yeye ni mwanamke, tutalijibu zaidi kwenye specifically kwa yeye, kwa wanawake, manake tutalijibu kwenye hiyo perspective ambayo tunaizungumzia.
Ndio.
Kama yeye ni mwanamke, manake ameenda kukojoa, baada ya kumaliza kukojoa anahisi tena mkojo, na akienda kukojoa anaweza akiuzuia anahisi maumivu. Maana moja anaweza akawa na chronic UTI
Ndio.
ambayo inamsumbua. Lakini cha pili anaweza akawa na kitu ambacho kinaitwa bladder pain syndrome, ambayo hii Inabidi tuje tuitafutie mada pia siku.
Ndio. Siku nyingine yani ya kuizungumza. Kwa hiyo unachomshauri ni kitu gani? Maka anakuangalia anasubiri.
Labda cha tatu vile vile anaweza ikawa aidha na stone kwenye kibofu, umeelewa?
Ndio.
Japo kwa wanawake wao kuwa na stone na vitu kama hivyo inakuwa very rare. So vitu vingi anaweza vikawa ndio vinamsababisha, lazima aje hospitali tumfanyie check up na vitu kama hivyo.
Asante. Na hivyo ndivyo ambavyo tunamalizia malizia kwa sababu muda nao hauturuhusu, tumeshakula muda wa watu kidogo. Tunakwenda kumaliza kipindi chetu Dr. Mbaruk, lakini maswali ni mengi, simu ni nyingi, mpaka sasa zinaendelea kuingia na tunalazimika kumaliza kipindi kwa sababu muda nao sio rafiki tena. Una kitu gani cha kumwacha nacho mtazamaji wetu kwa mwaka huu wa 2021 tunakwenda 2022, msimu mpya, ushauri gani ambao kwa unawapa kwa ajili ya kuchunga afya zao na kulinda afya zao?
Kwa kumalizia kwa ushauri tu ni kwamba kwa sababu kipindi chetu kilibase zaidi kwenye tezi dume, ni kwamba tunachotaka kushauri jamii, mwanaume yeyote ambaye anaanzia kuanzia miaka 50 kuendea juu, kila mwaka afanye screening ya tezi dume, ambayo screening tunaifanya kwa kupitia damu na kwa kupitia ultrasound.
Ndio. Ndio.
Kwenye damu tunaangalia ile PSA ambayo inaitwa prostatic serum antigen ama specific antigen, pamoja na ultrasound kuangalia ule ukubwa na kukuuliza baadhi ya masuala kuhusu dalili za ile tezi.
Na unapatikana lini na lini pale hospitali ya Rahma?
Arahma anapatikana kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi,
Kwa hiyo siku zote hizo unapatikana, kasoro siku moja tu ndio ambayo kuwa hupatikani.
kasoro Jumapili tu.
Asante sana daktari na ushauri wako mzuri. Na hatuna budi kumalizia kipindi hichi, lakini shukrani sana kwa wale wote ambao kwa mwaka huu tuliungana nao kwa ajili ya kufanya nao kazi, madaktari mbalimbali, madaktari bingwa ambao kwa tumekuletea hapa tukizungumza nao mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya afya yako, lakini wadhamini ambao wote walitushika mkono, ZOP tumekwenda nao mwaka mzima na bila kusita wakitushika mkono, pamoja na ndugu zetu wakaja wakaingia mwisho, Predo waliingia New Home Furniture, wameingia pia ndugu zetu FK Barber Shop ambao wanatung'arisha na kutupendezesha ili tuwe na muonekano huu ambao unatuona hapa. Kwa tuwashukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi kwa kipindi chote hicho, lakini kumbuka kwamba Afya Kwanza ni timu ambayo ina watu wengi sana nyuma yake. Shukrani sana Dr. Nofal Kasim kwa mchango mkubwa ambao kuwa yeye ndio aliyetushika mkono kuona tunakufikisha ama tunakufikishia elimu hii popote pale ulipo. Lakini pia kuna dada yetu si wazuri, naye pia yupo, hali kadhalika yupo Miraji, yupo Abdul Khatoro, tumeshirikiana naye, tumeshirikiana na Juma wakimuita Kado. Lakini shukrani sana Isa Chiwile, Khadija Hassan, pia ndio ambao kuwa ni timu ambayo kwa tulikuwa na wewe. Tulitamani sana sote kwa siku ya leo tuwepo hapa tukwambie asante sana kwa kuendelea kututazama. Mtazamaji ambaye kuwa nilikuletea haya kwa siku ya leo, naitwa Ali Abdullah Gulam. Shukrani sana kwa wale wote ambao walitumia nafasi yao kutuangalia, kutupa ushauri na kuendelea kubakia hapo hapo wakisema kwamba wataelimika kupitia kipindi cha Afya Kwanza. Tuambie tukutane 2022. Mengi mazuri yapo yanakuja, lakini pia bado mchango na uwezo wa kuutoa kupitia namba zile ambazo kuwa unaziona hapo. Ndio ambao namba hiyo unaweza ukautuma ujumbe wako mfupi kwa kutuambia kwamba pengine unahitaji kitu gani kwa tuanzane nacho, ama kipindi gani tuanzane nacho, cha tatizo gani, gonjwa gani ambalo kuwa unahisi bado ni changamoto katika jamii. Ujumbe utakaopata mwingi, basi huo ndio kipindi ambacho tutakuja kuanzana nacho 2022. Kwa niaba yao hao wote ambao kuwa walishiriki katika maandalizi ya vipindi hivi vyote, tuwatakie tu kila la kheri na tuombe dua ili elimu hii tuendelee kuipata kupitia Zanzibar Cable. Shukran sana kwa bosi Muhammad Al-Jabri ambaye ndiye ambaye kwa akatuweka hapa, lakini pia na uongozi mzima wa Zanzibar Cable kwa kupitia mwaka huu mpya, basi tuwatakie kila la kheri, nao Mwenyezi Mungu awalinde na awaondolee maradhi Ili tuendelee kukuletea taaluma hii hapo ulipo uweze kufaidika, lakini tunakutakia afya njema.